Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala afdali khalqillah wa akramihim wa imamil mursalin wa khatamihim sayyidina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa man ihtada bihadihi wa tamassaka bisunnatihi wa da'a bidawatihi ila yaumiddin, amma ba'd.
Njoo kuleta tumuone tumuone.
Ni vizuri kwa sababu presentation iko kwa huku na kuna slides ambazo nyingi zina data. Sasa vizuri pia kuziona, na kwa sababu wengine watakuja watakaa huku mbele, au kama hawajafika watarudi katika nafasi zenu, lakini vizuri mkae huku muone. Lakini mkigeuza hapa hapa sema kabisa. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa jukumu hili zito la kuzungumza mbele ya mashehe wangu, amiri wangu mkuu wa Hayatul Ulama Sheikh Abdallah Saleh Ndauga, na mjumbe pia wa kamati kuu ya Hayatul Ulama Sheikh Kundecha na wengineo katika wazee wangu. Kwa kweli ni dhima kubwa niliyopewa, na yote hii ni thika kwa kupendwa na viongozi. Sheikh Kundecha aliniomba kama wiki moja iliyopita kwamba nije katika mkutano mkuu huu niweze kuzungumza hali ya Waislamu Tanzania na pia hali ya wasiokuwa Waislamu katika Tanzania yetu hii, tathmini kuhusu Tanzania yetu hii, haya makundi ya kidini haya, nguvu zao na masuala mengine. Na alhamdulillah nimejiandaa, nimekuja na presentation hii ambayo haina slides nyingi, hazizidi 50, lakini pia zinaweza zikazungumzwa katika dakika 15, pia zinaweza zikazungumzwa masaa 9 pia. Sasa tutajitahidi kuzungumza katika hali ya udogo ili pia mijadala iwe ni mingi zaidi insha Allah. Na mada yetu mbele ni tathmini ya hali ya umma wa Kiislamu, vikwazo, changamoto na mafanikio ya umma katika kipindi chote cha uwepo wake katika Tanzania yetu hii. Na nitagusia kidogo mustakbali na dira ya miaka 20 ya Waislamu hapa Tanzania ambayo tumeitengeneza na bado tunaendelea kuitengeneza, lakini sitaizungumza kiundani hiyo dira. Hiyo dira nitaigusa katika slides chache, takriban slides 3 au 4 tu. Mada yangu itagusa maeneo mbalimbali. Slide mbili za mwanzo itazungumza kuhusu sunanun ilahia. Sunanun ilahia ni kanuni za kimaumbile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika maumbile yetu. Kanuni ziko nyingi sana za maumbile, sunanun ilahia ziko nyingi sana ambazo maulama wameandika vitabu chungu nzima kuvielezea, lakini sisi tutaangalia kanuni mbili, zingine naweza nikazitaja tu. Baada ya hapo nitazungumza sifa za viongozi, lakini sifa za viongozi hii ni mada ambayo ni pana na ipo katika YouTube na mitandao ambayo tumeizungumza sana, sifa zaidi ya 21, lakini mimi hapa nitagusa sifa tatu tu kwa sababu zinaendana na mada yetu, na kisha nitaangalia dira ya umma wetu katika miaka 20 inayokuja, na hili nimeliona kwamba ni muhimu kulijua kwa sababu sisi sote ni viongozi wa taasisi za Kiislamu, lazima tuwe na vision na mission ya miaka 20 au 50 inayokuja. Taifa kama taifa inayo mpango wake wa miaka 50 inayokuja, miaka 25 inayokuja mpaka 2050. Lakini sisi kama sisi pia lazima tuwe na dira yetu kuendana na dira hiyo ya taifa. Baada ya hapo nitakuja na tathmini ya laisa minna.
Tutaangalia Wakatoliki, tutaangalia Walutheri, tutaangalia Waanglikana, tutaangalia Wasabato, tutaangalia Wapentekoste kidogo, na kisha tutafanya tathmini ya nguvu za Uislamu katika Tanzania hii. Hakuna data zozote ambazo ni data, lakini ni ile tafakuri tu na kukusanya kile ambacho tunaweza kukusanya ili tujione kama umma wetu tu katika sura gani au mkao gani katika kuelekea miaka 20 hiyo ya kujenga umma wetu. Baada ya hapo tuta conclude. Sasa hayo ni maeneo ambayo nitapita inshallah katika wasilisho langu hili kwenu leo, viongozi wangu. Na mimi ni Yasir Salim Awadh Masud, ni katibu mkuu wa Hay'atul Ulama, lakini pia ni trustee, ni mdhamini wa taasisi mbalimbali ikiwemo Munadhamatul Da'wa Islamia, ikiwemo JIAI, ikiwemo Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund, na pia ni mwenyekiti wa HHRD, Helping Hands for Relief and Development, na pia mshauri wa masuala ya fedha hapa nchini. Nipo katika bodi mbalimbali nchini, nipo katika bodi ya KCB, nipo katika bodi ya NBC Tariwa Benki, na pia nipo katika bodi ya Zanzibar Sukuk 1, na pia nimeweza kureview, nikisema kureview kuziangalia katika jicho la sheria sukuk za Kiislamu, hati fungani za Kiislamu zaidi ya 10 ambazo zimeuzwa hapa nchini na nje ya nchi, ikiwemo Uganda Sovereign Sukuk ambayo itaanza kuuzwa rasmi katika soko la hisa la Tanzania, la Johannesburg, la Uingereza, la Dubai na la Malaysia. Hilo pia nimehusika katika ile sukuk kuiangalia na kupendekeza marekebisho mbalimbali ili iendane na sheria za Kiislamu. Na pia ni mkurugenzi mkuu wa Ibn Hazm Media Center, wachapishaji wakubwa wa vitabu vya Kiislamu hapa Tanzania. Tumeweza kuchapisha vitabu zaidi ya 400, na kitabu kikubwa kabisa ambacho kipo na bure katika mitandao ni tafsiri ya Qur'ani ya Ibn Kathir. Ni tafsiri ya kwanza duniani katika lugha ya Kiswahili. Zingine ni tarjama. Hii ni tafsiri yenye mijaladi 10 yenye kurasa zaidi ya 7500 yenye maneno zaidi ya milioni 21. Na sasa hivi tuko katika mradi mkubwa kabisa wa tafsiri ya Sahihi Muslim, sharh ya Sahihi Muslim ambayo itakuwa katika mijaladi karibu 30. Na baadhi ya vitabu vitaanza kutoka bure katika mitandao, ikiwemo kitabu Al-Iman ambacho kitakuwa na mijaladi zaidi ya 2 na kurasa zaidi ya 2000. Kitabu Al-Iman na sharh yake. Naam. Tunaenda moja kwa moja katika mada yetu na tunaanza na zile kanuni za kimaumbile. Kuna kanuni ambayo tunaita tadafur au kwa Kiingereza the law of repulsion. Kwa Kiswahili kanuni ya ushindani au ulinganifu wa nguvu. Ulinganifu wa nguvu. Tunaipata kanuni hii katika Qur'an katika aya takriban mbili, lakini hapa tutaiangalia aya moja ambayo inasema walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'dhin lafasadat al-ard. Kwa Kiingereza, and if not for Allah checking people one by one through others, the earth would surely be ruined. Kwa Kiswahili, na lau Allah asingewazuia watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka ardhi ingeharibika, lakini Allah ni mwenye fadhila kubwa juu ya walimwengu. Mfano mzuri tu mdogo tu kati ya Marekani na Irani. Marekani na Irani. Irani ni taifa dogo, sawa eh? Marekani ni taifa kubwa, imeenda kumchukua Maduro kule. Nchi gani ile? Venezuela. Rais wa nchi anachukuliwa, anapelekwa nchi nyingine, anatiwa jela. Ni kiburi ile ya ukubwa katika dunia, sawa eh? Lakini huyu huyu ataka kumfanyia Irani hivyo hivyo, lakini Irani alichokifanya tunajua na tunaona katika mitandao, huu mwezi wa ngapi huu Marekani inapigana na Irani. Sasa ukiangalia scenario hiyo ya Irani na Marekani ndio unaielewa aya hii inavyofanya kazi. The law of repulsion. Sawa. Sunan ilahia ya ushindani, kwamba dhulma katika ardhi haiwezi kudumu, watakuwepo watu ambao watapambana na dhulma hiyo. Sawa eh? Au sasa hii aya iko wazi. Aya hii inaeleza moja kwa moja kile ambacho katika sosiolojia kinaweza kuitwa mfumo wa kijamii wa kujirekebisha, social corrective mechanism. Pia haya inaendana vizuri na dhana ya Qur'an ya mizani, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mizani katika ardhi hii.
Na tadafu, yani Allah kuweka nguvu zinazolingana na kukinzana ili kulinda haki, kuzuia dhulma na kudumisha ustaarabu wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka kanuni hiyo ya kimaumbile. Kanuni hii inaweza ikawa katika sura ya kitaifa, inaweza ikawa katika sura ya kifamilia, inaweza ikawa katika sura ya biashara, inaweza ikawa katika sura mbalimbali, katika sura mbalimbali. Ndio maana mifumo ya kiungu hii ni tunasema ni sunanul ilahia, mfumo ambao ndani yake nguvu zinazopingana huzuia mamlaka moja au nguvu moja kujilimbikizia upande mmoja, kwamba nguvu za kwake yeye tu, basi mtu anakuwa ni kidedea peke yake. Utaratibu wa kimaadili moral, kijamii social na kistaarabu civilizational unaodhibiti jamii kupitia mwingiliano endelevu wa nguvu mbalimbali za kijamii. Hiyo ni definition ya tadafu. Si mfumo wa kisiasa pekee, bali ni sheria ya asili ya maisha ya mwanadamu iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia mfumo huu unapokosekana, ufisadi huenea, taasisi hudhoofika na kuoza, na hatimaye ustaarabu husambaratika. Kanuni ya the law of repulsion inakuja pia paka katika sura ya ndani ya taasisi, ndani ya taasisi. Kama kuna mifumo mbalimbali iko pale ya check and balance, check and balance. Namna ya kuwadhibiti viongozi, namna viongozi labda anapokiuka maadili, namna anavyoondoka na kuja viongozi mwingine. Sawa jamani, eh? Sasa ni sunanul ilahia. Sunanu hii ni kanuni moja. Kanuni ya pili ambayo tutaiangalia ni the law of changes, taghyir, sunanu taghyir, kanuni ya mabadiliko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia katika Qur'ani ameitaja kanuni hii katika maeneo mawili pia, katika aya mbili. Aya ya kwanza, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahati mbaya Kiswahili chake sijakiweka sawa, eh? Kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala habadilishi.